Nakaa kule chini, maji ya kwanza akanivamia, nikahamia pale mbele kidogo, hata mjumbe anapajua. Nikatoka hapo, nikaja hapo nikakaa, maji tena akanivamia, nikaja tena hapa. Nimekuja tena hapa nimekaa kama wiki tu moja, maji tena akaja hapa. Tunakuwa nachukua watoto na wanyanyua na wapeleka ndani. Wakati tena kama asubuhi imeamka, tunachukua tena watoto tunakuja hapa nchi kavu, tunakaa tunatulia. Usiku tena ukiingia ndio hivyo hivyo.
Mashamba tuliokuwa tunalima, mashamba yamejaa maji, maji yamejaa kwenye mashamba, michikichi ukienda huko maji ni ya mshingo, huwezi kukata kigazi ukapata mahitaji yako. Mahali pa kulima pamejaa, tulikuwa tunalima maharage, tunalima mpunga, pote pamejaa maji.
Mimi naishi maeneo haya tangu mwaka 83. Maji kweli yalikuwa yanakuja, lakini sio ya kutuwezesha kuhama au kuwa mafuriko. Basi kwa hiyo haya yaliyokuja ni kipekee kabisa, hayajaja namna hii.
Mtaa wa Mgumile ni mtaa wenye kaya 306, lakini kutokana na kujaa kwa maji ya Ziwa Tanganyika takriban kaya 60 tayari zimeharibikiwa, kwa maana zimehama kwenye makazi yao, lakini pia mashamba yao, kwa maana ni maeneo ambayo walikuwa wanatumia kwa kilimo cha mpunga, waliharibikiwa. Lakini pia kuna mazao ya michikichi ambayo nayo kutokana na kujaa kwa maji kumewarudisha nyuma kiuchumi, maana sasa hivi wanashindwa kuvuna vizuri. Lakini pia katika mtaa huu huo Mgumile ambako ndiko maji yamejaa, kumekuwa na changamoto ya shule. Mwaka 2020 shule ya msingi ambayo ilikuwa imejengwa pale ilijaa maji, lakini serikali ikaamua kushirikiana na wananchi, tukasogeza shule maeneo mengine, tukajenga shule ya muda kwa kuzungushia mabati. Lakini kutokana na mafuriko haya pia au kutokana na kujaa kwa maji katika Ziwa Tanganyika, pia maji yale yamesogea katika eneo la shule ya muda. Lakini tayari jambo hili nimelifikisha kwenye vikao na ofisi ya mkurugenzi wamekwisha tembelea Mgumile na tumepata eneo jingine kwa ajili ya kuisogeza ile shule wananchi wetu au watoto wetu waendelee kupata elimu kama ambavyo serikali yetu inahitaji.
Yaani tunatangatanga kwa ajili ya kukosa masoko. Soko la kwanza lilijaa maji, tukahamishwa, tukapelekwa kwa lingine likajaa tena maji, tumehamishwa, tumeletwa hapa. Sasa tunachotaka serikali itununulie soko hii kwa sababu hii soko ni salama. Tunamuomba Mama Samia tusikie, tuonee huruma wanawake wenzetu. Yaani atununue hii soko. Hii soko liko imara sana. Yaani tumepoteza, kwanza tumepoteza mradi wetu kama mtaji kadogo, mara tunaenda kununua miti tunajenga, mara tunakopa, mpaka hivi mikopo hatujarejesha. Umeshaona tumeshaathirika sana. Yaani biashara haikutembea kabisa, yaani uchumi umeshuka kabisa kwa ajili ya kutangatanga huku na huku. Na wateja tena kwa sababu hawajazoea huku hawafiki tena kwa ajili ya kuathirika, ndio maana tumeathirika kwa sababu ya kutangatanga.
Soko baada ya kujaa maji tulikohamishiwa, wateja hawafiki, wateja wengine hawapajui, kwa ni changamoto, tunapoteza wateja na maisha kuwa magumu.
Sasa kutokana na athari hiyo maji imetuletea matatizo makubwa na kukwamisha shughuli zetu. Biashara tulizokuwa tukizifanya nyuma zimerudi nyuma kwa kiasi kikubwa. Sasa hivi biashara zimegoma, biashara zimekuwa ngumu, wateja yaani wamekuwa wachache kutokana na maeneo kuharibika. Hapa tulipohamia makazi ni magumu. Tumepata ofisi lakini eneo la kuwatunza wateja wetu wapate chakula limekuwa ni ngumu sana. Pia eneo ndogo limekuwa finyu, wengine wamepata ofisi, wengine hawajapata mabucha. Imekuwa ni changamoto kubwa sana. Nilikuwa na mabucha kama manne pale, yote yamezama mle kwenye maji. Ng'ambo pale nilikuwa na kibanda kikubwa tu cha matunda kimezama mle kwenye maji. Hakitumiki tena na nilishindwa kutoa kutokana na maji yako mengi. Kwa kipindi kile nilikuwa na uwezo wa kuuza hata kilo 50 kwa siku kwa bucha moja. Kwa bucha nne zote ulikuwa una uwezo wa kuuza hata kilo 200. Yeah, ilikuwa inawezekana. Ila kwa sasa mtu unauza kilo 20. Kwa mfano kama hapa ukiangalia hapa na mzigo wa kilo 20 na naweza nikalala nazo nikaenda kuweka kwenye friji.
Hali ya kujaa na kupungua kwa ziwa huwa inatokea na kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Ukifuatilia historia inaonyesha kwamba miaka ya 60 haya maji yalikuwa yanafika katika kiwango hiki ambacho sasa hivi yamejaa na kufika. Kwa hiyo inaonyesha kwamba maji haya yanapungua na wakati mwingine yanarudi katika eneo lake, ile return period.
Kwa hiyo tunachoshauri ni kwamba katika eneo kama hili ambalo maji yanajaa na kurudi, tunashauri wananchi wasifanye uwekezaji wowote au wasifanye maendeleo ambayo baada ya muda yanaweza wakaingia hasara kutokana na yale ambayo walikuwa wametekeleza pale. Lakini pia tunashauri serikali au na wadau wengine wote ambao wanataka kufanya maendeleo kando kando ya ziwa, ni muhimu kuchukua takwimu kutoka ofisi za maji bonde la Ziwa Tanganyika ili ziwasaidie katika kuplan na katika kutekeleza miradi ya kimaendeleo ambayo inajengwa katika mwambao mwa Ziwa Tanganyika. Pia kwa kuzingatia taratibu za kisheria za mita 60 kutoka katika mwisho wa ziwa ili kuendelea kutunza miambao ya ziwa kama sheria inavyotaka. Mwaka 2021 tulizunguka mwambao wote wa ziwa tukaweka alama pale ambako maji yalijaa na kufika, ili kuonyesha watu tahadhari kwamba hili eneo ni eneo la maji, hata kama maji yatapungua wakati mwingine wasifanye shughuli zao za kimaendeleo ndani ya eneo hilo. Hivyo kwa mwaka huu, kwa kuwa maji yale yaliyojaa wakati ule na mwaka huu yalivyojaa, huu wa mwaka huu yamejaa na kupitiliza ile alama ambayo tulikuwa tumeweka kama bonde. Mpango mkakati ambao tunao bonde ni kuzunguka tena katika mwambao ya ziwa na kuweka alama zingine ambazo zinaonyesha maji yalipofikia kwa sasa hivi mwaka 2024 ili kuendelea kutoa ile tahadhari, na kama mwakani au miaka inayokuja yatajaa na kupita kiwango hicho, bado tutaendelea kuweka ile alama ili kuonyesha uhifadhi wa eneo la ziwa na tahadhari kwa wananchi, ili isije ikatokea wakapata maeneo wakagawiwa maeneo katika eneo ambalo maji yanajaa na baadaye kuleta hasara kama ambavyo watu wamepata hasara katika miaka hii hadi mwaka huu.
Tunachofanya sisi ni kuendelea kutoa elimu. Inawezekana si kwamba wale watu ni wajinga hata wakaendelea kukaa kwenye maeneo oevu kama yale, lakini maadamu hawako ndani ya mita 60 za mto, maeneo yaliyo karibu na mito kama hayavunji sheria ya uhifadhi wa mito, ni maeneo ambayo watu wameyaona pia ni mazuri kwa ajili ya shughuli za kilimo kwa sababu ya uoto na rutuba iliyoko kule. Sisi tunaendelea kutoa elimu kwamba serikali haina nia ya kupoka maeneo ambayo wanayatumia kwa ajili ya kujiendeleza kiuchumi, lakini tunachowashauri na tunaendelea kutoa elimu ni wao kutokufanya makazi kwenye maeneo yale, ili waende kwenye maeneo ambayo hayawezi kufikiwa na maji. Maisha yaendelee na maeneo hayo mengine ambao wameyazoea waendelee kuyatumia kwa ajili ya uzalishaji tu wa mazao. Lakini kwa maana ya kujenga, tuna tabia hiyo kweli, mtu anataka kulima hapo hapo alafu akae hapo hapo kwa sababu pengine ya kupunguza urefu wa safari ya kwenda shambani. Lakini kwa hali halisi ya namna ambavyo tumeona, hii pia ni shule kwetu kwamba hatuwezi kuendelea kulazimisha maeneo yale ambayo ni mazuri kweli kwa kilimo yakawa pia mazuri kwa makazi. Tumepata ushahidi, tumepata athari, na sasa sisi kazi yetu ni kuendelea kutoa elimu na kuwahamasisha watu wasijenge kwenye maeneo hayo, waendelee kuyatumia kwa ajili ya kilimo tu cha mpunga na bustani ambavyo vinastawi vizuri kwenye yale maeneo. Hii itatufanya tuwe salama, lakini pia haitaathiri uchumi wao kwa sababu wataendelea kuyatumia yale maeneo kwa ajili ya kilimo.